Anwau dhahir. Jana nilitaja kuhusu dhahir. Dhahir ni nini? Bismillah. Mashekh, dhahir ni nini? Nimesema hapa kuna nas, kuna dhahir, muawwal, mujmal. Jana nilitaja. Mashekh, nas tumesema haibebi isipokuwa maana moja. Nikisema Allah amesema mfunge siku 10, maana ni ina maana moja tu, ni siku 10 tu. Haina maana ya 9 au 8, ni 10 10. Ya pili tukasema dhahir. Dhahir inabeba maana zaidi ya moja, lakini mojawapo ina nguvu kuliko nyingine. Na nikatoa mfano hapo, akasema wote njoeni. Nyinyi njoeni, nilisema nyinyi njoeni. Maana huenda ikawa nakusudia nyinyi wote au nakusudia idadi ya wingi ambayo ni 5, 6, 7, 8, sio kusudi wote. Ipi lafdha au maana yenye nguvu zaidi? Nimetumia wingi kwa nakusudia hii ndio yenye nguvu. Lakini ikaja ishara kwamba si wakusudi wote, nakusudia wachache ambao ni watano. Hii maana ilikuwa haina nguvu, lakini mimi nikaipatia, tukaita nini? Muawwal. Sawa? Alafu lafdha ya mwisho ni mujmal. Mujmal tulisema yenyewe inabeba maana zaidi ya moja na zote zimefungamana. Tukatoa mfano hapa jana wa quru. Tukasema nyinyi Hanabila, nyinyi Shafi'ia, msisahau. Wale idha asas, kasema asas ni kwenda na hakuna moja yenye maana zaidi kuliko nyingine. Sisi tuko kwenye dhahir. Maana ina maana zaidi ya moja, moja wapo ina nguvu. Tukasema anwa'u dhahir ni amr. Amr. Nikisema au sheria imesema wa aqimu salah. Amri hapa simamisheni. Hapa kuna maana zaidi ya moja. Huenda sheria inatuamrisha ala wajhi ilzam, kwa njia ya ulazima. Hapa itakuwa nini? Wajib. Na huenda amri hii haijaja kwa ajili ya kuonesha wajib, imekuja kwa ajili ya kuonesha sunna. Allah anasema, Mtume anasema autiru ya ahla, swalini witri enyi watu wa. Hii ni amri, lakini amri hii haijabeba maana ya wajib. Kwa sababu gani? Kubeba maana istihbab ni muawwal, kwa sababu imekuja dalili zingine imeonyesha kwamba witri sio, lakini Mtume ametumia lafdhi ya nini? Amr, na amr tufidu nini? Wujub. Kwa hiyo dhahir, lafdhi ya dhahir kwenye amri ni tufidu madha? Alwujub. Lakini huenda ikabeba maana nyingine, na huenda ikabeba maana tofauti na nini? Tofauti na sunna, ikabeba maana ya mubah. Wa idha halaltum wakulu washrabu, na mule na ni amri hapa, lakini je, ni lazima kula na kunywa? Kwa hapa maana yake imekuja lafdhi ya amri ambayo lafdhi ya dhahir maana yake ina maana zaidi ya moja, mojawapo ina nguvu, lakini hapa haikukusudiwa maana yenye nguvu ambayo ni wujub, imekusudiwa muawwal ambayo ni maana gani? Ibah. Shaka wazi. Huenda ikaja maana nyingine, wajib, sunna, mubah, au ikaja kwa maana nyingine ya irshad. Irshad nini? Ni chochote ambacho chenye manufaa ya kidunia. Allah anasema wa idha tabayatum nini wa ashhidu idha tabayatum, ni sura al-Baqara aya ya dain, aya ndefu, aya ambayo imechukua peji nzima. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu. Allah akasema wa ashhidu idha tabayatum, na mkiwa mnafanya biashara basi mlete mashahidi. Sasa hivi hapa kabla lisali moja, nyinyi mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mashekhe? Breakfast mlikuwa mnakula? Ile ni biashara eh? Umetoa pesa, yeye kakupa mbadala ambayo nini? Mihogo. Kakupa mbadala ambayo ni au chai. Kakupa mbadala ambayo ni chai. Sawa? Wanda wengine kwenye kamera hawajui mihogo ni nini. Chai, wewe umetoa pesa, hao ametoa chai. Allah anasema ashhidu idha tabayatum, na mtumie mashahidi kwenye nini? Kwenye akdi ya biashara. Hii ni akdi ya biashara, ni biashara ile, lakini Ulimtafuta mwenzio akamwambia, bwana njoo uwe shahidi kwenye biashara hii, njoo ushuhudie mimi ninavyonunua chai. Mfanya hivyo kwa sababu gani? Allah anasema washidu amri, lakini hapa tunasema min babil irshad, sio lilwujub, kwa hiyo umeona amri yenyewe inabeba maana nne, lakini yenye nguvu zaidi ambayo mara nyingi hutumika ni wajib. Mashaikh wazi. Tayib, anwaa dhahir nyingine ni nahi, makatazo. Nayo kama hivi amri, umeona kuna makatazo kwa njia ya wajib, huenda makatazo kwa ajili ya dua. Kivipi? Rabbana la tuzigh ni nahi. Mwenyezi Mungu usi nini? Usipotoshe nafsi zetu. Usipotoshe nafsi zetu. Rabbana la tuzigh, kuna nahi hapa. Lakini nahi imetumika katika njia gani? Ya makatazo, ya dua. Kwa hii ni dhahir miongoni mwa maana ya nahi. Mashaka kwa wazi. Wana nahi nyingine haijaja kwa njia ya wujub, imekuja kwa njia ya karaha. Imekuja kwa njia ya karaha. Mfano wake nahi ambayo imekuja kwa njia ya karaha. Nahi sasa mnajua kutoa kwa mkono wa kushoto imekatazwa. Kutoa kwa mkono wa kushoto ni nini? Ni makruh. Na hii imekatazwa, lakini hapa tuseme kwamba inabeba nini? Uharamu. Kwa hiyo unajuaje kwamba nahi hii ni ya karaha, nahi hii ya haram, nahi hii ya irshad, au amri hii ya wajib, amri hii ya istihbab, amri hii ya ibaha, amri hii ya irshad? Unajua kipindi gani? Mpaka ufanye istiqra sheria na nusus zote. Kwa hiyo daraja hii si kila mtu ana, ni daraja nzito ambayo inachukua umri wako, huenda inachukua umri wako. Sawa mashekh? Mfano mzuri kwenye madhhabi ya Hanabila, sasa hivi qibla iko wapi? Iko huku, sio? Hadithi ya baina al-mashriq wal-maghrib qibla, hadithi ya Mtume upande wa watu wa Madina kwamba baina mashariki na magharibi ni qibla. Sababu watu wa Madina iko juu Madina, Makka iko chini. Alikuwa Imam Ahmad bin Hanbal akidhoofisha, au kama sijakosea kuna hadithi ya qibla Imam Ahmad amedhoofisha, lakini Shafi'ia wanasahihisha. Hanabila wao kwao njia ya qibla iko wapi? Si huku. Kwa hata ukipinda kidogo hivi hakuna shida, ukipinda kidogo hivi hakuna. Kwa hiyo ile at-tahdid kwao sio lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kokote utakapoelekea ambayo inakupelekea kufika kwenye qibla ni, lakini Shafi'ia wana msisitizo, lazima uelekee kama qibla ni hivi ni hivi, ukipinda kidogo umekosea. Imam Ahmad akaulizwa, wanafunzi wake akamwambia, lakini wewe unaidhoofisha hadithi hii. Imam Ahmad akasema nadhoofisha, lakini inatumika. Nadhoofisha lakini na kwa hiyo huenda akadhoofisha hadithi si kwa sababu kwamba hii haitumiki, kwa sababu ya isnadi na shida, lakini maana ni sasa hii unajuaje? Hawa kama anavyosema Ibn Rajab al-Hanbali, Imam Ahmad alitufu dunia nzima mara mbili kuandika kitabu chake Al-Musnad, na alikuwa akimwambia mwanae Abdullah, shikamana na kitabu hichi Musnad, hadithi zote za Mtume utazipata, lakini kuna hadithi zingine dhaifu kwenye Musnad. Imam Shafi anasema hakuna chini ya mbingu kitabu chenye usahihi kama Muwatta Imam Malik. Na pale kuna hadithi zingine ni dhaifu, kuna marasil, kuna mursal. Na juzi tulizungumzia mursal nini hapa? Ni anwaa ya dhaifu. Mnasemaje? Imam Shafi anatumia mujamala. Wallahi ingekuwa Imam Shafi anatumia mujamala, imama wake ungekufa. Lakini hawa watu walikuwa hawana mujamala kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa si kila hadithi unaiona wewe dhaifu kwamba haitumiki. Huenda kwenye njia ya isnad imepata shida, lakini upande wa matn au nini sahih. Mfano mzuri nikupea Imam Ahmad, yeye hasemi kuhusu kuelekea sharq au hadithi ile anaitia udhaifu, lakini anaifanyia kazi. Akaulizwa, umesema hii ni dhaifu, akasema nini? Lakini inatumika.
Sijui kwanza, yani elimu ya kisheria au masala ya dini si kama hesabu. Jana nilitaja kwamba 5 mara 2 unapata 10. Elimu inahitaji istiqra, inahitaji umri, inahitaji muda, inahitaji kutafuta, kukusanya dalili. Unakuta kuna madhhab Shafi, madhhab qadim na madhhab jadid. Usikute kwamba kwa utashi wake tu, hii bwana imepitwa na wakati, acha nibadilishe nifanye madhhab jadid. Haiko hivyo. Ni hadithi ambazo zilikuwa zikumfikia. Mfano kauli ya sahabi Imam Shafi'i radhiallahu anhu, mwanzoni alikuwa anaona kwamba madhhab au kauli ya sahabi hata kama imekhalifiwa na sahabi mwingine kwake ni nini? Dalili ya sheria. Alipokuwa Baghdad, alipokwenda Masr akawa yeye anatumia hadithi ile ashabi mithla an-nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Alipoenda Misri akakuta kwamba hadithi hii ni dhaif. Kwa hiyo ile hujja qaida ya kiusul ambayo ni kutumia madhhab ya sahabi hata kana kwamba amekhalifiwa na sahabi mwingine akaipiga chini. Kwa hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, unahitaji utulivu, si utashi na matamanio na matakwa ya mtu. Sawa mashekh? Tayib. Anwaa nyingine dhahiri ni al-am wal khas, kisha al-mutlaq wal muqayyad. Nilichora hapa kwamba kuna am na khas. Tumeanza mantuq, mafhum, kisha am, khas, kisha mutlaq na muqayyad. Sawa? Na amri na nahi ambazo tutasoma zilizobakia. Almuhim, tuende kwenye al-amr wan nahi. Al-amr kwanza ni istid'a'u al-fi'li bil-qawl. Watu wa usul wanasema amri ni kuomba kitendo tena kwa kauli. Kwa nikikwambia hivi, kwa watu wa usul fiqh sio amri. Sawa? Hata kwa nahwu pia kuzungumza kwa ishara sio. Anasema mshairi wa ahlan wa sahlan bil habibi mutayyama. Anasema alimuona kipenzi chake, akasema kwa kumuona macho yake akamweleza, hakumueleza lakini macho yake yamemueleza kwamba karibu wa ahlan wa sahlan bil habibi almutayyama, karibu ewe kipenzi. Kwa hiyo hii kwa watu wa nahwu si kauli, kwa sababu mazungumzo ya macho. Hata sasa hivi naweza kukwambia chukua hicho, si ndio? Lakini kwa watu wa nahwu sio kauli, kwa sababu ishara. Watu wa usul, amri kwa kuita, ishara sio amri. Amri kwa kauli. Sawa mashekh? Tukasema al-amr, kwanza kuna sigha kama tano yenye kueleza kwamba hii ni amri. Ya kwanza fi'il amri yenyewe, njoo, simama, qum, aqim. Hii ni fi'il inaonyesha amri. Ya pili fi'il mudari ambayo al-maqrun bi sigha nini bilam al-amri. Anasema Allah anasema wal yatawafu, wal yatawafu, yatawafu nini? Fi'il mudari, lakini imekuja nyuma yake lam al-amr, ikawa yote ni nini? Amr. Sawa. Ya tatu anasema ismu fi'l al-amr. Kwenye nahwu hapa jamani, mabhath ya lugha, kama nahwu hapa inakusumbua na sarf, Mwenyezi Mungu awe na wewe. Ism fi'l amr kwenye lugha kuna kalima imegawanyika sehemu tatu, ima jina au kitendo au nini? Harf, ism, fi'l, harf. Sawa. Lakini kuna maneno mengine ism ina viashiria vyake, ina dalala yake. Ukiona sehemu tanwin ujue hii ni nini? Ni jina. Ukiona alif lam ujue hii ni, ukiona harfu jar ujue hii nini? Sawa? Sawa. Lakini kuna maneno mengine au kwenye fi'l utakuta inakubali qad nyuma yake au hurufu taswif ambayo ni sin na saufa, au nakubali ta ta'nithi sakina, mfano kwenye fi'l madhi. Lakini utakuta neno yenyewe inakubali ina kiashiria cha kitendo, alafu inakubali alama ya jina, chotara kwa kifupi.
Wakaita jina ismu fi'l, ism fi'l, ismu fi'l. Kuna ism fi'l mudari' amin, ism fi'l madhi hayhata, kuna ismu fi'l amr sah, manake ka kimya, sah ka kimya. Lakini naweza nikaongeza tanwin nikafanya nini? Nikasema sahin, sahin, na amesema tanwin, التنوين والندى وال حروف للاسم nini alama الاسم tamyizun hasal, kama alivyosema nani Imam Malik kwenye alifia yake kama sijakosea. Tanwin ni alama ya jina, lakini hapa imekubali kwenye kitendo sah kaa kimya, lakini imekubali alama ya nini? Ya jina ambayo nini? Tanwin. Kwa hiyo kubali sahin, wakaita hii ni ismu fi'l, lakini kitendo hichi kinajulisha amri, kaa kimya, ikawa ismu fi'li amr. Sheikh wazi? Lakini Allah anasema hii pia ni kiashiria cha fi'l amr. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu alaykum, alaykum pia ni ism fi'l amr. Alaykum ay shikamaneni nafsi zenu. Kwa hii inaonyesha kwamba ni amr. Sawa Sheikh. Ya nne, kauli ya sahabi akisema tumeamrishwa kufanya kaita wa kaita wa kaita. Sawa. Umira Bilal an yashfa'a fi al-adhan wa an yutira fi al-iqama. Hii ni kiashiria cha amri. Kiashiria cha mwisho cha tano ni kutumia masdar mahala pa nini? Mahala pa fi'l. Al-masdar an-naibu 'anil fi'li. Allah anasema fadarba ar-riqab, darba yadribu darban. Na hapa Allah anasema fadarba riqab, asili yake fadribu ar-riqab, muipige shingo. Yeye anakusudia kwenye vita, anasema piga viganja na mpige kwenye shingo, sawa. Lakini hapa hajasema pigeni, kasema nini? Fadarba, katumia masdar. Kwa hiyo masdar huenda ikakaa mahala pa fi'l, itabeba dalala ya nini? Ya amri. Sawa mashekhe? Tayib, hizi ndi viashiria vya amri.